Bwana Mzee Mtitu, kwanza heshima yako mzee wangu. Lakini jambo la pili, tumefunga safari na kibwebwe kuja maeneo haya ya station hapa ili tupate mawaidha, maoni, dawaa kuelekea kwenye masuala yote ya kimichezo ambayo yameapia hapa siku za karibuni. Kubwa ni fainali ya Kombe la Mapinduzi kutamatika pale katika kisiwa cha Zanzibar, Mlandege akimla Simba 1-0. Nataka tusikie jina lako Tanzania wasikie, lakini pia nataka tuambie maoni yako, ni nini ambacho ulikiona, kipi kilisibu klabu ya Simba na kipi kilikuwa faida kwa Mlandege kuibuka na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru. Lakini sasa ungeanza na kimoja. Kwanza umeniambia heshima yako alafu naendelea kutoa maoni. Sasa mimi nikujibu lipi sasa?
Baba, heshima yako, tuanzie kwenye heshima yako mzee wangu.
Asante, salama.
Salama kabisa babangu.
Habari za leo?
Heri njema kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka na heri na busara na salama kabisa.
Karibu.
Asante sana mzee wangu. Kubwa ambalo nataka unipatie ujuzi wa maneno ni kwamba tumeona mashindano ya Mapinduzi Cup yametamatika pale kisiwani Zanzibar, lakini klabu ya Mlandege anabakisha kombe ndani ya kisiwa cha Zanzibar, anampasua Simba goli 1-0, mchezo umetamatika. Nataka nisikie maoni yako, wapi Simba ilifemea?
Katika hili natoa maua mengi sana kwa Allah, kwa sababu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Sasa katika hilo unaloniuliza la Simba kufanyaje?
Simba kupoteza, kukosa ubingwa wa Mapinduzi, kipi kilikuwa kimezidiwa kwa Simba? Simba alifemea wapi?
Kumbe kupoteza. Maana ulizungumza maneno mengi, sijui kufanywaje, kumbe kupoteza. Katika fainali lazima apatikane mshindi kwa namna yoyote, iwe dakika 90, kama kungekuwa na kanuni zao zinaeleza kwamba baada ya hapo dakika 15 kwa 30 ama kuingia kwenye mikwaju ya penalty, yote mpaka fainali ishi apatikane mshindi. Kwa hiyo sisi tumepoteza, Simba wamechukua Mlandege, na hatuwezi kusema kwamba sababu ni nini, kwa sababu pale kulikuwa kunachezwa mpira tu wa miguu, football. Sasa football ikikushinda mwenzio anachukua. Sasa sisi imetushinda siku ile fainali, wamechukua Mlandege, basi tuwape pongezi Mlandege, wametetea ubingwa wao, wamechukua. Kwa hiyo hakuna jambo lingine ambalo unaweza kulizungumza zaidi ya fainali na nikachukua. Na sababu gani? Sababu ni kwamba sisi mpira ulitushinda, wenzetu wametuotea, wamepata goli moja basi. Na fainali ukifanya kosa moja ukilifanya, basi shughuli imekwisha.
Kwa hiyo Simba alifanya kosa moja, shughuli ikaisha.
Shughuli imekwisha. Wamefanya kosa moja la defense yetu kuyumba, basi yule kijana Mganda akapata goli. Kwa hiyo hilo si swala la kusema kwamba kwa nini imekuwaje, hiyo sasa kutafuta uchawi.
Lakini ukiutazama mchezo kama mdau wa michezo, unaona kama leo Simba kuna mahala ndani ya pitch kuna kitu ilikuwa kifanyi sawa sawa, tofauti na nusu finali, robo finali na kwenye makundi. Mimi nataka uniambie kwenye ulivyotazama pale mchezo, nini ambacho ulikuwa unakiona ukasema kama tungekuwa tuko sawa eneo hili labda isingekuwa hivi.
Mimi nadhani kwanza tuna mapungufu. Mapungufu yetu kwenye usukumaji wa mipira kusonga mbele, kuwapatia wafungaji haiko sawa sawa. Kwa mimi, lakini maoni yangu na jicho langu ninavyoangalia, maana jicho hili nimeangalia mpira sehemu nyingi na muda mrefu. Sasa kwa mimi jicho langu bado hatujawa na wafungaji wanaostahili. Namba 9 anakuwa nyuma ya namba 10. Namba 10 ndo anemswagiza yule namba 9 kuweza kujituma na kupata mipira ya kufunga. Lakini mipira ya aina gani? Anaweza kupata mipira ambayo haina sababu ya kusema kwamba lazima afunge. Inaweza ikawa cross ambazo zimepigwa kutoka pembeni, lakini sio kwa sababu ya namba 10 ajaribu kudribo mpaka kupata namba 9 aweze kufunga. Hiyo sijaiona. Sasa hili tatizo Hili tatizo, na tunawahimiza viongozi katika tatizo hili. Leo, siku ya leo hizi masaa haya 12 ama 18 yaliyobaki mpaka kufika saa 6, wafanye kama hawajafanya jitihada. Kwanza mimi najiuliza,
Unajiuliza nini babangu mzazi?
kwani yule scouting wa Simba yuko wapi? Tuliambiwa ameajiriwa.
Yule bwana yule raia wa kigeni kutoka nchini Uholanzi.
Yule mzungu ambayo ana uraia wa huko lakini Mtanzania wa muda mrefu.
Ndio mzungu. Ndio.
Bado najishangaza kwamba yule bwana yuko wapi? Kwa sababu kama yule bwana yupo, hayumkini siku zote hizi toka usajili dirisha dogo limefunguliwa mpaka leo hatujaona pilika pilika za yule bwana kwamba ameleta mtu wa nafasi zile ambazo tulikuwa tunazipigia kelele. Ina maana yeye sio scout, haoni lililopo pale Simba. Sasa hili mimi kwa jicho langu la kuangalia mpira muda mrefu, mfungaji sawasawa pale hatuna. Tunaye Baleke, lakini Baleke sasa hivi naye amedrop. Hatuelewi nini ambacho kimempata. Mimi sijaelewa nini ambacho kimempata. Baleke anaweza kuwa ndani ya 18, lakini analolifanya anajua mwenyewe sasa hivi. Ndio maana unakuja ukuta wakati mwingine hata kocha anakuja kuchukua mkongwe yule, anasema kwamba wewe utaendelea kubaki hapa,
Kongwe nani?
John Bocco, kwa sababu inaonekana kwani kwenye namba 9 bado kuna shida. Sasa ile shida lazima viongozi waimalize. Wasipoimaliza ile, sidhani kama tutakwenda vizuri katika mashindano yanayokuja huko mbele.
Kwa maana kama hamtapata mshambulizi wa daraja la klabu ya Simba, mnaweza mkapoteza ubingwa wa ndani na inawezekana msifanye vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa.
Naam.
Ndio maana yako hiyo.
Ndio maana yangu hiyo, kwa sababu wewe angalia hata magoli yetu kule tulio katika mashindano yale ya Mapinduzi, utaangalia center forward amefunga magoli mangapi wa Simba. Ukiangalia pale kafunga goli moja pengine au mawili katika magoli yale 7 ambayo tunayo. Sio, umenielewa? Sasa kweli center forward sio lazima afunge, lakini anatakiwa basi angalau achakalike chakalike, tumuone kweli uko kwenye kuchakalika, zimegonga mwamba, zimefanya hivi, ama amekuwa offside katika kufunga kwake. Refa akamwambia ni offside goli lako, hapo sawa. Lakini sasa unakuja ukuta center forward hakuna hata goli la kuotea, huna. Hapo kuna kuwa na mtatizo kidogo.
Hapo tatizo kidogo. Kwa hiyo maana yake masaa machache Simba inahitaji kupata mshambuliaji wa daraja la kimataifa kabisa ambaye atasuluhisha usumbufu wa kutokupata magoli ya kutosha. Na kwa sasa unafikiri mzee wangu, washambuliaji wengi wakubwa wako kwenye vilabu vyao vikubwa, itakuwa rahisi kwa Simba kupata mshambuliaji huyo unamfikiria wewe kwa sasa, au angalie kwenye mpira wa ndani?
Mimi nasema kama unaye scouting mwenye kufanya kazi, hakuna washambuliaji wote wako kwenye vilabu vyao vikubwa. Kwani lazima utafute Afrika?
Kama Azam mwende Chile, Venezuela, Colombia.
Azam anakwenda anaokota okota, lakini fanya upembuzi yakinifu. Nenda kachukue mtu mmoja kutoka Brazil au kutoka Argentina ama kutoka Venezuela, kokote kule ambako unaona huku ligi yao haiingiliani na ligi ya Afrika ambayo tayari washapata usajili wa kafu. Nenda chukua, leta hapa. Sio, umenielewa? Lakini sasa tuna uvivu huo wa kwamba wachezaji wote weshakuwa kwenye mashindano ya Afrika, huwezi ukapata mchezaji. Mimi siamini hilo. Hilo siamini.
Muamini
Ahli pale wamechukua mtu. Juzi wameingiza mtu.
kabisa chuma.
Kweli si kweli?
Kweli mzee wangu.
Wamempata wapi?
Mbali. Toka nje bara la Afrika.
Sasa kwa nini wewe unasema kwamba mimi siwezi kupata? Tena kule sisi tu katika mipango yetu hapa ya kuongeza gaziro ndio tunasema wachezaji ghali. Hiyo nakwambia ukweli.
Watu wanaongeza sifuri.
Watu wanaongeza sifuri, ndio maana wanaona kwamba wachezaji wanapatikana kwa bei ghali huko nje, lakini sio kweli. Kuna watu huko wana shida mpaka kwenye kucha huko kwao. Wachezaji walivyokuwa rundo wana shida mpaka kwenye kucha. Wanataka leo kesho wapate nafasi za kwenda kucheza. Tena anaweza kuja akakwambia kabisa ikiwezekana mimi nipeni uraia kabisa.
Acha wewe.
Hivyo hivyo.
Lakini sasa kwa sababu sisi wazembe na vichwa vyetu vimelala Afrika na vile vile tunapenda kuongeza zero mbele, ndo tunakuja kupata shida. Tunaona wachezaji hakuna, lakini wachezaji wapo. Sio, umenielewa? Wapo vizuri mno. Kazi ile hata ningepewa mimi naambiwa chukua nauli nenda katafute, ningeenda nchi moja tu. Na ningepata mtu ningemleta.
Baba, rais hivyo.
Ni nchi moja tu ningeenda.
Nchi gani ungeenda wewe?
Aidha Amerika au ningeenda Ulaya, ningepata mmoja tu.
Ungeleta chuma kimoja tu.
Wala hata kuna shida.
Wala usingeongeza sifuri.
Na wala hata kusingekuwa na bei hizo wanazozisema wao. Hao wachezaji kwa mfano wanaotoka Ghana, wanaotoka Ivory Coast, wanaotoka wapi Guinea, Togo huko. Sisi wenyewe ndio tumewapandisha bei.
Sisi wenyewe.
Wenyewe Tanzania ndio tumewapandisha bei. Viongozi wetu ndio wapandisha bei. Lakini hakuna wachezaji walio ghali kule, sio kweli. Sio kweli. Wachezaji wako kule bei nzuri tu. Na wanataka muda wote watoke. Lakini sasa kwa sababu tuna mtindo wetu wa kuongeza zero, ama wale scout wetu wanaona nini, wanasema kachukue mchezaji ule walimwacha fulani na we mchukue mlete. Hii ndo shida.
Hii ndio shida. Wakati tuko Zanzibar pale, lilikuwa linatajwa jina la Simon Msuva. Baadhi ya wadau wa klabu ya Simba baada ya kupoteza matokeo wakasema afadhali tungemchukua Msuva, sasa hivi yuko free, aje tusaidie kwenye kikosi chetu kwa sababu mbele hapajachangamka kama unavyosema wewe. Wewe unafikiri akipatikana Simon Happy God Msuva kwa wakati huu kwenye kikosi cha klabu ya Simba atanogesha ama ndio itakuwa vile vile Mungu nisaidie?
Sasa hilo unaonieleza ndo lile ambalo mimi nalikataa.
Ah, hili nalikataa.
Kusema kwamba afadhali atatusaidia. Afadhali atatusaidia kwa Simba haipo. Wewe sijui unanielewa.
Mimi nakuelewa.
Afadhali atatusaidia haipo. Msuva mpaka anarudi tena hapa ametoka timu gani? Morocco. Sio Morocco.
Algeria JS Kabylie.
Ametoka JS Kabylie. Kwa nini JS Kabylie wamemwacha na wanatafuta mchezaji sasa hivi?
Hawajarishwa na ubora wake, wakaona mkataba uishie njiani tu.
Sasa wewe hapo unasema afadhali atatusaidia kwa maana gani?
Maana si ana experience kidogo mchezaji wa kimataifa.
Hakuna kitu hicho. Mpira kila mtu anayekuja pale anaweza kuwa na experience pindi atakapokuwa kwenye timu tu. Sio, umeelewa? Swala la experience halipo. Isipokuwa tuna uvivu huo sasa. Na watu wanataka kutafutiana kula. Hapo wanataka kutafutiana kula. Ndio maana wanakwambia afadhali tumchukue fulani atatusaidia, ili watengenezeane mipango ya kula. Zero hapo lazima zitaongezwa. Lazima sifuri zitaongezwa. Msuva huwezi kumchukua akaja hapo umlipe shilingi milioni 5 au milioni 6, sio kweli. Kwa sababu kule ametoka kule alikuwa analipwa milioni 40 mpaka 80 kule alikotoka. Sasa aje hapa akubali umlipe milioni 5 au 10? Lazima atatingisha. Kwa nini klabu yake anayoipenda toka alipotoka hapa hajarudi pale?
Unamaanisha klabu ya Yanga
Yanga ndio. Kwa nini arudi pale? Kila msimu wanakuja wanasema tunataka kumsajili, baadaye anayeyuka. Kwa nini?
maokoto eh?
Ndio hicho. Halafu baadhi yao wengine mimi sijui niseme nini, mimi nashindwa hata la kuzungumza bana.
Mzee Mtitu, hichi chote kimeanza baada ya kupoteza fainali ya Mapinduzi au mlikuwa mnakiona tangia mwanzoni ila mlikuwa mnasikilizia kwanza patikisike paharibike ndo mtoe ya moyoni?
Kwa mimi kama Mtitu, toka tulipomaliza uchaguzi wa viongozi tuliowachagua, mimi ndo mtu wa kwanza kupiga kelele. Baada ya kuletwa, alikuwa anaitwa nani yule?
Manzoki.
Baada ya jina la kwanza anaitwa nani?
Siza Manzoki.
Siza Manzoki, kuletwa kwenye mkutano wa uchaguzi, tukaambiwa kwamba huyu tunamhitaji, na yeye mwenyewe akajinasibu pale, kumbe ilikuwa Kanyaboya changa la macho, ilikuwa kampeni ya uchaguzi.
Changala macho.
Nililalamika kwenye vyombo vingi, labda nyinyi tu hamkupata hiyo clip yangu, hamkuipata, lakini mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba huu ni utoto, kwa sababu wale mabwana kule walivyofanya uchaguzi wao walimleta mchezaji mmoja kutoka sijui akasema Newcastle Bigirimana, akarembesha uchaguzi, mtu akapita, na huku nako akafanya yale yale.
Bigirimana.
Nikasema haya ndo mambo yanayoelezwa siku zote, Kulwa na Doto, akifanya Kulwa na Doto yeye anafanya, huu ni ujinga katika mpira wetu. Mimi ndo mtu wa kwanza kulalamika kutuletea mtu wa kuja kwenye show ya uchaguzi alafu mnasema kwamba tutamsajili. Mpaka leo yuko wapi?
Yuko zake China huko.
Hajapita miezi 6.
Ishapita na kuzidi.
Kwa nini hakurudi? Mwaka sasa unakwenda. Sasa mimi ndo mtu wa kwanza kulalamika kwa sababu nilishaliona jicho lile la pale katikati hatuna watu.
Viongozi hawapo, hawafanyi kazi yao sahihi.
Ndio maana yake. Sasa leo ukiniambia kwamba eti baada ya mapinduzi ndio umeliona, no. Kwa mimi sio mapinduzi. Mimi toka mwanzo nalalamika swala hilo kwamba Simba lazima tutafute striker mwenye maana ambayo anaweza akiwepo pale anaweza kuamua mchezo. Sio mtu akuja pale unasema afadhali atatusaidia, afadhali atatusaidia. Simba haipo.
Mzee Mtitu bana, kipindi nakuja njiani watu akaniambia nenda kamuulize mzee wako. Alikuwa anamlalamikia msemaji wa Yanga kwamba anaongea sana kabla ya mechi, anawaita watu mai. Sasa akaniuliza amemuonaje msemaji wake wa Simba Ahmed Ally alivyokuwa anawasema Mlandege, ni sahihi?
Unajua hao wasemaji bwana, inabidi nao tuwafunde, kwa sababu porojo nao zinazidi sana.
Pinioni, si ndio?
Inabidi
Kipo.
sijui tuwapatie mtu wa psychology akae nao ajaribu kuwapa maadili ya uzungumzaji wa vilabu unavyotakiwa, kwa sababu wanazidisha sana porojo.
Wewe mwanangu jana
Kwamba wanaongea sana.
Halafu mimi nadhani ndio wanaosababisha hata zile mechi kwa upande wa timu zao sasa zinakuwa ngumu. Naam. Kwa sababu wewe na mimi tunataka kutandikana. Halafu wewe ukianza kiburi toka mapema kwamba hana lolote, mimi yule mapema tu namwangusha, sijui hivi, matokeo yake mimi najiandaa vingine ujue.
Unajifua zaidi.
Na nikijiandaa vingine natizama wewe udhaifu wako uko wapi. Nikija mimi nakutandika ngumi ama nachukua mkwaju wangu na kulamba, kwisha.
Kazi imeisha.
Utafanya nini? Sasa wawe na sijui niseme wawe na nini. Unajua hapa kuna msemaji mmoja alikuwa zaka za kazi. Alikuwa anapenda sana kuropoka. Lakini baada ya vipigo, baada ya kuja kufungiwa, sasa hivi hayuko hivyo, ameshajirekebisha. Sasa hawa wakina Ally Kamwe na kina Ahmed hawa inabidi nao waangaliwe, hawa watafutiwe mtu wa psychology ajaribu kuwaelimisha
wajifunze namna ya kuongea
sana. Najua wao wamesoma, lakini sasa kusoma propaganda unapozizungumza, zizungumze propaganda ambazo zitakuwa na tija kwako. Usizungumze propaganda ambazo kwako hazitakuwa na tija. Utakuwa unajibolongea wewe mwenyewe. Baadaye utaonekana kwamba hukusoma. Sasa kama yule alikuwa anasema kwamba namtaka mai wangu nimgeuze samaki huku na huku. Sasa samaki kamgeuza. Kashindwa kumgeuza. Kenda kachukua 3-1, alafu anarudi mapema. Baadaye akawa tu nini? Atu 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 zikawa zinaendelea atu atu sijui zikawa ngapi. Yale ndo matokeo yake sasa. Kwa sababu ilikuwa tayari kishapata kiwewe. Sasa hawa wasemaji wetu, mimi kwa kauli yangu sio kuambia viongozi eti wawaeleze. Kwanza mengine wanayozungumza yanatoka kinywani mwao, wala hawatumwi na viongozi. Uhamasishaji upo, lakini sio kama wanavyofanya wao. Mbona Tobias Kifaru hafanyi hivyo? Sijui umenielewa? Na ndio mkongwe katika mambo ya wasemaji katika nchi hii. Mbona hayuko hivyo? Kwa nini wao wasichukue utaratibu huo? Kwa mfano Simba na Yanga wana utaratibu wao bwana. Sio wewe unakuja tu unazungumza zungumza maneno rundo rundo ambayo hayana tija. Mimi naona haistahili hata kidogo. Wanatukosea.
Mashabiki wa Simba na Yanga wanaona kama wanapendezwa na haya mambo. Wao ndo wanawashangilia hawa. Yaani wewe mzee wangu unasema unaamini kwamba ilitakiwa isiwe hivi. Lakini leo Ahmed Ally akiongea chochote ambacho ndo kina picha ambayo unaona sio sawa, lakini wanaoshangilia kwa upande wa Simba ni wengi. Ally Kamwe leo akizungumza kitu ambacho kinaonekana kwako hakitakuwa sawa sawa, lakini mashabiki wa Yanga wanashangilia wengi. Ni kama wao wanaamini ndio mashabiki wa Simba na Yanga, nyinyi mnapenda yale wanayozungumza wao, maana yake hamkuwahi kuwakosoa.
Hao wanaopenda mashabiki sio kama mimi mwanachama mkongwe nipendezwe na hivyo, kwa sababu mimi nipo katika Simba miaka mingi kidogo. Huko nyuma hatukuwa na vitu kama hivi, yani hatukuwa na watu kama hao wazungumzaji. Tulikuwa na makatibu enezi, nao ni kama hawa, lakini sasa walikuwa wanakuja kwenye tija. Yani alikuwa yeye ni mmoja wa viongozi. Mbona hatukuwa na hili vurugu hii? Sasa wao baada ya kupewa ajira, baada ya kufuata ajira zao vizuri, wanaona porojo ndio ajira.
Propaganda haiko hivyo. Si umenielewa? Propaganda haiko hivyo. Na hao mashabiki wanaofurahia vitu kama hivi, thumma kafaru thumma amalu, hey,
Kwa maana kwamba
hawana wanachokijua na wao vile vile.
ndo nini?
Thumma kafaru thumma amalu, hawana wanachokijua chochote. Lakini kama mimi ambayo nafahamu na uelewa, siwezi nikashangilia upuzi kama huo. Ule ni upuzi.
Inaonekana Haji Manara ndo role model wa vijana wa kisasa. Labda ungeongea na Haji Manara sasa nini cha kuambia vijana wake ambao wadogo?
Yeye alikuwa anafanyaje?
Alikuwa msemaji wa klabu ya Simba na amekuwa msemaji pia, amekuwa mhamasishaji wa klabu ya Yanga, labda kwa sababu yeye ndo kama godfather wa staili hii za kisasa za usemaji wa vilabu vikubwa. Yeye anaweza akazungumza nao, hebu mwambie kitu.
Wala sio kweli, mnamsingizia tu. Alivyokuwa msemaji wa Simba hakuwa analeta kwa mfano kama vile tunamtaka mai wetu, sijui tunataka kula samaki upande huu na upande huu, si umenielewa? Wala hakuwa Haji Manara hakuwa anazungumza vitu kama hivyo vya hovyo hovyo. Yeye alikuwa anahamasisha klabu yake, wanachama wake, wapenzi wake wawe wanaikubali klabu yao. Akiingia kule tu anawazungumza yani kwa mfano nitakupa moja.
Nipe moja basi.
Aliwahi kuzungumza kwamba Simba ni klabu bora Afrika. Hao wengine wote wanazungumza tu, lakini Simba ni klabu bora Afrika. Na hiyo kauli hiyo bado mpaka leo ipo. Si umenielewa? Mpaka leo ukitafuta klipu zake hizo unazipata. Tafuta klipu zake kama utapata ya kutukanana ovyo ovyo.
Mwita mtu mai.
Huwezi kuipata.
Kumwambia tutaenda mpaka mbingu ya saba.
Haipo. Haipo.
Haipo.
Haipo.
Haipo kabisa.
Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jerry Mulo.
Jerry Muro afuku kwa kana Manara.
Sawa eh? Wakati fulani alileta maneno ya nyodo ya kutukana ama ya kudhihaki. Akamwambia nakupeleka mahakamani. Niombe radhi. Ikabidi aombe radhi. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu yeye alikuwa anajua kabisa mimi mbona sizungumzi kwa kukutukana? We kwa nini nizungumze kwa kunitukana au kwa kunikashifu?
Fungulie huyo milango yote yote sawa wazi, duka liwe wazi.
Hatumo humo. Simba na Yanga ni watani, lakini sio wahasidi, sivyo hivyo.
Alafu kuna kitu pale atakiingia ndani nitamwelekeza hapa mwenyewe hapa atakuachia.
Sasa yoyote anayeshangilia upuuzi kama ule wa kutukanana, huyo thumma kafaru thumma amaru.
Akiingia ndani nitamwelekeza sehemu kipo, atachukua na mambo.
Mzee wangu tushikie hapo hapo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.